18 Wakorintho wa kwanza. Leo ndio utajua leo.
15:18 nasema,
Leo ndio utajua kwa nini mbwa akisikia rati nishi kichwa anatikisha mkia. Soma hiyo.
na hapo waonea waliolala katika Kristo wamepotea, na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Rudia tena. Wakristo wangapi wako hapa? Mkono juu. Wamepotea. Unaona mambo haya? Unaona mambo haya? Omari, Omari, mtu akija kwenye gia za kufundisha kufanya nini?
Nipo mwalimu, atafundishwa,
Mtu akija kwenye gia za maandiko akukanyagana kufanya nini?
atapewa maandiko.
24:24 Mathayo, alafu nimpe maiki.
24:24 Mathayo nasema, 24:24 Mathayo,
Sema hiyo, alafu nimpe maiki sasa.
24:24 Mathayo inasema,
Fanya mchezo wewe. Soma hiyo alafu nimpe maiki.
kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Eh. Hebu subiri, wale nyuma si wanyamaze kidogo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Eh. Hebu subiri. Hebu Wakristo wako wangapi mkono juu? Wa uongo wao.
na manabii wa uongo,
Na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo nao watatokea,
Endelea. Eh. Eh. Watatoa.
watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Eh. Ndio. Eh. Sasa subiri. Nataka nimpe maiki. Mimi niko na swali nampa maiki. Swali langu. Ulipokuja hapa ulisema hivi, Qur'ani inaleta madai ya kuwa kila kinachozaliwa ni Muislamu. Wewe kwa imani yako umekuja kutetea, sivyo? Sasa mimi nataka wewe hapo umeketi, hebu thibitisha Ukristo ni dini ya Mungu. Mpe maiki.
Mimi leo sitaki kusoma Biblia, mimi nataka kusoma Qur'ani.
Aya, mpe maiki.
Sasa wewe tatizo unanipeleka mbio mwalimu. Muda wote mnakaa nao nyewe maiki. Nimeomba tubaki na wewe, mbona unanyang'anya maiki?
Sikunyang'anyi, nataka watu tusiwapoteze watu.
Basi nisikilize.
Hoja uliyokuja nayo nataka iwe wazi. Umepinga ya kwamba kila kinachozaliwa ni Muislamu. Sasa mimi nataka niende na msururu wako. Ina maana kila kinachozaliwa ni Mkristo. Kwa hivyo kama kila kinachozaliwa ni Mkristo, nipe andiko Ukristo ni dini ya Mungu. Andiko.
Sasa mwalimu, mimi nimerudia kusema hivi. Leo mimi sitaki kusoma Biblia, nataka nisome Qur'ani. Si nimekueleza hapa? Toa nimeshasikia nikisoma kitabu cha Biblia hata kimoja.
Ile andiko la Ukristo toa katika Qur'an. Kama Ukristo ni dini ya Mungu, toa katika Qur'an. Huyo wewe nitakufahamu. Amesaidi rekodi na edit hiyo. Pastor anashindwa kutoa andiko Ukristo ni dini ya Mungu, unarekodiwa.
Kwanza kunipa cheo cha pasta, mimi si pasta.
Haya sawa.
Nikanushe hilo. Mimi si pasta.
Haya sawa. Mkristo anashindwa kutoa andiko Ukristo ni dini ya Mungu, warekodiwa hiyo.
Unaelewa?
Sasa unaleta ushindani na mimi.
Mimi sijaleta ushindani.
Andiko.
Hapa mnaelimishana.
Nipe.
Ndio maana mimi nikaja kuelimishana na wewe.
I need the verse in the Bible, not in the Quran.
Unaelewa? Wewe ya kwangu mbona hujajibu? Wewe ya kwangu hujajibu, unataka mimi kujibu kivipi?
Mpe tena mic huyo.
Eh? Na kujibu kivipi?
Aya, mpe tena mic huyo. Omari 3:19 Quran.
Nipo 3:19 Qur'an nasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Kwamba Muislamu anapotembea anatembea kifua mbele. Kitabu chake kinasema Uislamu dini ya haki. Huyu Mkristo mwenzenu huyu kaja hapa kadai ya kuwa Uislamu kila kinachozaliwa sio Uislamu, ina maana ni Mkristo. Sasa huyu Mkristo mwenzenu anashindwa, narudia tena na rekodi pale, anashindwa kuthibitisha Ukristo ni dini ya Mungu. Kama analo andiko, toa, mpe maiki.
Wajua mimi nimeuliza ni sawa.
Unakuwa mpole.
Mimi nilichouliza ni swali kwamba juzi nilikuja huyu bwana akaniambia kila Muislamu anayezaliwa, kila mwanadamu anayezaliwa ni Muislamu, hana haja ya kusilimu. Sasa swali langu liko hapa hapa, aliyemsilimisha Bi Khadija alikuwa ni Muislamu, si Muislamu? Ndio ungenijibu hilo mwalimu, mimi ningeridhika.
Kwa sababu kama Bi Khadija alizaliwa tayari ni Muislamu, kulikuwa na haja gani ya kusilimishwa na Mtume Muhammad?
Haya, mpe mic.
Hiyo nilikuwa swali langu.
Mpe mic.
Ukishanijibu utauliza swali lingine, maana wewe ni mwalimu.
Sawa.
Sasa anauliza swali.
Sawa, mpe mic. Sasa ndo ameuliza swali. Si unaona sasa?
Sasa ndo anauliza swali.
Sasa ndo ameuliza swali. Si unaona?
Sasa anauliza swali.
Kisha amekuwa mpole na ameuliza swali. Kama sikilizeni vizuri, na hili jibu naenda kumjibu na Biblia yake tena bila wasiwasi kabisa. Ameuliza, mfano wake ni sawa sana kusema hivi, ni sawa sana kusema hivi, kama kila kinachozaliwa ni Muislamu, kama Hadija atazaliwa Muislamu, mbona aje tena asilimishwe na yeye alipozaliwa tayari ni Muislamu? Kama mfano wa hivyo, si unaona? Sasa hebu nisaidie Sefania 2:3, na hili swali rafiki yangu hutaliuliza tena duniani ukionana na mimi tena, namjibu na Biblia yake.
Ndiyo inasema, mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Huyo ndio director huyu. Unasikia Biblia inavyosema? Twende polepole na hilo andiko. Biblia inasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Kwa hivyo Mungu anazungumza na watu wanyenyekevu. Endelea.
Inaendelea ikisema, ninyi mliozitenda hukumu zake,
Hawa wanyenyekevu wanatenda hukumu za Mungu. Endelea.
itafuteni haki,
Tena hawa wanyenyekevu wanaambiwa watafute haki. Endelea.
utafuteni unyenyekevu,
Tena hawa wanyenyekevu wanaambiwa watafute nini?
unyenyekevu.
Sasa wao wanyenyekevu haya wanatafuta unyenyekevu upi? Kama mfano huo sasa. Tunaelewa vizuri eh? Tuko pamoja eh? Sasa haya maneno tunarejesha ndani ya Qur'ani. Hawa ni watu Waislamu tena wasilimu. Biblia inasema hawa ni wanyenyekevu tena watafuta unyenyekevu. Hapo vipi? 3:64 Qur'an. Tunamaliza hapo.
3:64 kitabu cha Qur'an nasema,
Ngoja nijibu swali lako nimalize.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema, enyi watu mliokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililosawa baina yetu na baina yenu.
Subiri. Namaliza hilo.
Naomba watoke hapa nyuma, nimekosa amani.
Amejua anajibu.
Haya, anasema watoke hao ambao wako nyuma, ondokeni kidogo hapo.
Atokee.
Ni Wakristo wenzako lakini hao.
Ni Wakristo wenzake ujue. Ameona najibu sasa anaanza kutafuta sababu.
Haya, tunaanza tena. Sema, enyi watu mliokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Kitu tunaenda vizuri.
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililosawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusiwafanye wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Semeni. Sasa sikiliza point. Bado sijanyenyekea amri za Mungu. Kwa hivyo ukisikia Bibi Khadija amezaliwa kama ni Muislamu, alipoambiwa asilimu, anaambiwa anyenyekee amri za Mwenyezi Mungu. Sasa mpe maiki, umeelewa au bado
Mwalimu,
mwanafunzi?
nashukuru kuitikia.